Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru watu wa Ngozi, lakini kumshukuru Sheikh Fadhil wa Bujumbura. Mimi na mambo nimeona bora niseme hapa, yamenifurahisha sana. Kwanza, tunapotoka Tanzania au Uganda juu ya Burundi kuhusu maulidi, Ustadh Kilogo wewe ni shahidi, tuna fikra kwamba huku maulidi hakuna kabisa, si ndio hivyo? Tuna mawazo maulidi yamefutwa, tunakuja kwa wingi hivi kwa maana jamani, tukawahami wenzetu kule wako hoi, si ndio hivyo jamani? Lakini tumekuja mwaka jana na mwaka huu, kila tunapokuja tunakuta askari wa mtume wapo.
Nuru Muhammad.
Mimi mzee hapa amenifurahisha sana namna anavyotangaza hadhara ya mtume taratibu, bila jazba, anatuhamasisha wote, tunafarijika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uongo jamani? Pili, nitasamehe kama kionekana nimempendelea huyu Shekhe tajiri wa Tanzania Bakhresa. Sheikh Fadhil, umlete Tanzania. Nimempenda sana kwa namna ambavyo mtoto kwanza wa Burundi. Nimemuuza Sheikh Fadhil, huyu kijana wa Burundi, sema ni Burundi mwenyewe ndio tunataka. Lakini wakiwepo wanaotetea maulidi wa kuletwa, wanatetea maulidi wa kualikwa, kukodiwa, bado tumefeli. Lakini kama akiingia kwenye midahalo ni mtoto mwenzao, mtoto wa mjini, mzawa, mzalendo, hakuna anayembabaisha, mitaa yote anaijua, kanyosha wapi, mkiingia Buterere yuko ingia wapi, hana shaka.
Muhammad.
Na hapa Kongole na Ngozi painuke hivyo. Tumeswalishwa asubuhi na kijana wa Ngozi jana, imekuwa jana sasa, mtoto amesoma Qur'ani, unafurahi. Anaitwa nadhani Elias. Sasa mimi nimefurahi sana, lakini pia unaweza ukasema ukaniona na sita sita, siko hivi kawaida yangu, ni maradhi na yamenitokea kwa muda wa karibu, haina hata mwezi. Nimepigwa stroke, pressure zaidi ya 200 tarehe 14 mwezi huu ulioisha. Lakini maajabu ya Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
msicheze na Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Madaktari wamenipima kwenye CT scan, daktari wakakuta sijapasuka mshipa hata mmoja.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Dokta wangu akashangaa akasema anatuma India picha, haiwezekani pressure 200 na kitu mtu hajapasuka. Wahindi wakamjibu ndio, haijapasuka.
Takbir.
Allah.
Alafu haijatokea katika historia, unapigwa pressure, unaanguka stroke siku moja na siku moja unasimama.
Allahu akbar.
Takbir.
Allah.
Nimesomewa dua dunia nzima kwenye hata
Takbir.
Allahu akbar.
wakina Sheikh Fadhil wamesoma dua, si ndio Sheikh Fadhil? Wamenisomea dua, napona kama umeme kwa ajili ya Mtume.
Takbir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa ni mgonjwa, lakini mkono unafanya kazi, mguu unafanya kazi, wala sitembei. Kama sikukwambia kama nina stroke wala hujui, utasema tu kuongea kwa mwembwe Sheikh, kumbe sio mbwembwe, naumwa. Sasa nawahamasisha tuendelee kumpenda Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ana siri. Kiloba amenifurahisha aliposema historia ile ya Sheikh Alfani. Sheikh Alfani ni mzee wangu, ni mjomba wangu, baba yake huyu ni mwanafunzi na ni katika mashehe wakubwa East Africa na dunia, Sheikh Alfani Kiumbe. Na kwa Sheikh Alfani wala hakuna mjadala wa maulidi kwamba eti oh kuna bid'atun hasana, bid'atun dalala. Sheikh Alfani hiyo hana. Sheikh Alfani anasema hakuna kitu kinachoitwa bid'a, yaani maulidi wala hamna sababu ya kujadili bid'a au sio bid'a, kwa sababu kwa mbele ya mtume haifanyika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mbele ya Sheikh Alfani ukisema maulidi bid'a, Oh, ni bid'atun hasana kwa sababu ni nini? Kuna aya man Shalfani hiyo kwake ni upuuzi.
Allahu
Huo ni upuuzi.
Mtume. Allahumma salli.
Baba yake na huyu Sheikh Juma Bombay Kigoma alipokuja ametikisa, kwa sababu ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sisi tukija hapa ndugu zangu, tumekuja kwa ajili ya kuendelea kuwaunga mkono, kutia ladha nafsi zenu, na nyinyi muone kwamba hamko peke yenu. Hapa nina salamu za Mufti wa Tanzania, salamu za mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa ya BAKWATA Tanzania, anajua kama maulidi yanasomwa Ngozi.
Allahu
Sisi kuwepo hapa dunia inajua tupo Ngozi. Hivi nazungumza, Uingereza wanajua, Oman wanajua, mahala pote wanajua. Ndio maana kijana akatwambia ifike mahala watu wa maulidi tubadilike, tuanze. Hao wanatunyong'onyeza kutuletea ubishi, tuache maendeleo, tubakie tunabishana. Hiyo ni inna harfu taukidi tunsabu lisma wa turfa'u al-khabari, wenyewe wanajenga shule.
Naam.
Hiyo ni harfu nuni, wajenga hospitali.
Naam.
Hiyo ni hivi, hiyo ni ya umma, wanafanya hivi, na sisi tunabakia vile vile. Sisi tunataka kupitia maulidi tujenge mashule. Kule Tanzania kuna shule zinaitwa za Kiislamu, lakini ukipeleka mtoto siku anarudi, mnaanza mjadala, baba, hiyo shafi ni haramu kwa sababu kuna pale kuna laulahu makuna wala bakhina. Uongo Sheikh Kiloba, Sheikh Ramadhani, uongo. Ziko shule zinaitwa za Kiislamu na hatuna namna, tunapeleka hapo hapo watoto. Akija kwa baba, baba kuma maulidi bida. Miaka 4 mtoto anasomeshwa maulidi bida, anaongezwa miwili bida, akirudi ni wa kwako huyo.
Allah. Sio kwa
Tunatayarisha watoto tunawasomesha, na hatuna namna, lazima watoto wasome elimu ya sekula, wajue dunia yao na wenyewe wapate makazi kwenye serikali. Tunaowasomesha ni watoto wetu, wanaingia mpaka serikalini, kesho kutwa wanakuwa maadui zetu, kwa sababu miaka 6 form 4 miaka 4 ile form 5 na 6 miwili, hata akienda chuo kikuu amesomeshwa muda wote kwamba maulidi ni bidaa. Ukimwambia mwanangu kesho tuna maulidi, sasa baba nyie bana huwa hamuelewi, inaonekana kama hamna akili vile. Wenye akili ni wale wasiosoma maulidi kwa sababu wanajenga mashule. Sasa ifike mahala tujenge shule zetu. Mtoto pale shule anaona maulidi nasomwa, tuwe na hospitali zetu, na tunaweza, sisi ni wengi. Shida yetu sisi hatujiamini. Kwa upande wa elimu ya dini tumemaliza. Majemedari ndio hawa kina Bakhresa, kina Sheikh Fadhili, moto wa kuotea mbali na wengine. Sasa tunasema sasa basi, sasa ni maendeleo. Tulipolala tuamke, mahala ambapo tunatembea tuanze kukimbia kidogo kidogo, tunapokimbia tuanze spidi, tuhakikishe kwamba twarika Shafi inainuka dunia nzima, na hata itafika siku tutachanga fedha kwa kanda, kwamba leo Tanzania inachangia Burundi, Burundi inachangia Kongo, Kongo inachangia Uganda. Tunataka sasa maendeleo. Wenzetu wajanja, sijui kwa Burundi, lakini kwa Tanzania wametulemaza. Tumebishana miaka 20, miaka 30. Someni hichi kitabu mtaona 1988 Wahabi haupo. Sisi kwetu Kigoma 80 hamna Wahabi. Mawahabi wakiwa wanafanya mjadala, wanasoma pale Kinakazema, tunawazomea, tunawapiga mawe. Ni wawili watatu. Leo wako mamia. Kwa nini wanakuwa wanaenda kwa kasi? Wao wametupaza sisi, wametupaka pako la ubishi, alafu wao wamefanya maendeleo. Mswahili Mtume.
Allahumma salli wa
Kwa hiyo naomba niishie hapa na nisisitize tena, sisi sasa tunaendelea mbele na inshallah, kwa sababu tuna mtume. Yaani haiwezekani sisi tuwe nyuma wakati tuna mtume.
sallallahu
Haiwezekani. Mtume anasema la yajtami'u ummati ala dhalal. Haiwezekani.
sallallahu
Kwa nini mtu wa maulidi awe mnyonge?
Eti mtu wa maulidi ndio maskini. Maulidi tunasoma kule Tanzania, katika mji tunasoma maulidi 30. Lakini mama zetu ndio wanapita wanaomba kwenye maduka kuchangisha maulidi. Wakiingia duka ile akitoka mtu anampa mchango, akitoka anamteta. Unaona? Yaani hawa akili yao wali tu. Inatuuma. Kwa nini hatushughuliki na uchumi wa watu wetu? Ifike mahala mashekhe wa tarika sasa tushughulike na uchumi wa watu wetu.